Tayari mageti ya uwanja wa Amani Complex yamekwisha kufunguliwa na utaratibu wa mashabiki kuingia uwanjani unaendelea kama kawaida. Muda ni saa 2:30 ndio ambao watu wanaosubiri kwa hamu kuona kile ambacho kinatokea kwenye dimba hili la Amani Complex. Mwenyeji ni Azam FC, mgeni ni Simba Sports Club. Nakusanya maoni ya wadau wa soka, watueleze kile ambacho wanakiona kuelekea mchezo wa leo. Karibu sana, nizungumza nao. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivi, karibu pale. Kwema.
Kwema kabisa.
Maana umewahi mapema sana kuja kutafuta nafasi ya kwenda ndani na kusubiri mchezo. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni timu yangu ya Simba Football Club kupata ubingwa, kupata ushindi uliokuwa mnono kabisa. Ndio matarajio yangu hayo.
Simba leo kupata ushindi.
Uliokuwa mnono kabisa.
Okay.
Ndio.
Hamna mna ngapi?
Kuanzia tatu na kwenda mbele, kwa sababu Azam si watu wa kutisha wala hatuwahofi. Kwa hiyo tunajiamini na Simba ipo nyumbani. Kama umesikia kwamba tawi la mwanzo kufunguliwa Zanzibar ni Kikwajuni la Simba, basi hatuna wasiwasi wote. Tunahakikisha kwamba tutapata ushindi uliokuwa mnono kabisa.
Tawi la mwanzo mwanzo
La mwanzo Zanzibar kufunguliwa la Simba Kikwajuni.
ambao unatokea wewe.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa ushindi kwa game ya leo.
Sawa sawa.
Ndio.
Unaona mtani lakini yupo hapo.
Mtani yupo, lakini mtani hata akiwepo ni hali ya kawaida tu kwangu mimi. Kwa hiyo hamna nitishi.
Hakutishi.
Mtani akiwepo, unajua hamna husda yao ilikuwa kipindi hicho, sio leo.
Wanakuja na husda hawa.
Kwa sababu hiyo husda ilikuwa ina watu ambao wanaiendeleza. Kwa hiyo wale wote tumepiga paranja, tumeondosha. Kwa hiyo sasa hivi kuna Simba mpya, kizazi kipya, watu ambao wako understand kwa kazi.
Okay. Sawa bana, ngoja nizungumze na mtani hapa. Bwana, leo shughuli ya mnyama anakipiga na Azam.
Ndio. Ndio.
Dua lako liko kwa nani?
Yaani siku zote wanasema adui mwombe njaa. Yaani kwa leo hii mimi na huyu wala sio marafiki. Akishacheza akimaliza urafiki uko pale pale. Kwa sababu jana mimi nimepata goli moja akasema wewe umekutana na kimeo, timu mbovu, goli moja tena kwa shida, amesahau kwamba goli moja limetoa pointi hizi na tunachotafuta pointi nini?
Tatu. Tatu.
Sasa hawa leo mimi naenda kikubwa naombea njaa. Wala sisemi unafiki. Mimi naombea njaa. Wakishinda nashangilia, wakifungwa hivyo hivyo.
Awe nyeupe nyeupe kaka.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, wala sina mjadala.
Nyeusi nyeusi. Sasa hamna waziona ngapi?
Kwa hiyo ndio amna mbili.
Kwa Azam sasa.
Yaani Azam anashinda.
Au mtani anashinda.
Anajitafuta ujue. Bado anajitafuta.
Kumbe tafute tena.
Bado anajitafuta ujue. Una ukweli wanaujua kwamba bado wanajitafuta, hawajajipata.
Na wanajitafuta.
Ikitokea ameshinda nashukuru Mungu. Yes, tunaelekea kujipata. Lakini kujipata bado. Hii ndo kwanza mechi ya ngapi? Ya 4 sio ya ngapi? Ya kwao. Bado hao.
Lakini bado hawajapoteza mechi yote.
Ndio hivyo.
Si ndio mzee wangu?
Kwani mimi nimepoteza?
Sasa hujapoteza.
Hata mimi sijapoteza. Kwa hiyo kwa kuwa bado wanajitafuta, Mungu anawasaidia wanashinda.
Kwa hiyo ngoja. Hawa hawajapoteza, nyinyi hamjapoteza. Kwa hiyo nyote mnajitafuta ambao hamjapoteza.
Amisi we, huyu mwenye kikosi cha Yanga anakijua huyu. We! Aliyoko ndani na aliyoko nje unashindwa kujua yupi zaidi.
Okay.
Anajua huyu.
Kwa hiyo mfano ukiambiwa kwenye kikosi cha Simba umchukue mtu mmoja pale aje kwenu aongeze nguvu, na mchukua nani?
Anamjua. Mashabiki wengi washasema hata juzi tu.
Nani umchukue?
Wamesema engineer afanye mpango, Mavambo aje huku.
Nani?
Si wanajua hawa.
Bana wanamtaka Debora.
Hawana uwezo. Hawana uwezo.
Hela wanayo.
Wanajitamanisha tu. Tumeshawaambia sisi yeyote wanaomtaka, baada wanajua wana subira ya kusubiri. Wamesubiri miaka 9, wamemchukua Chama. Wamesubiri miaka 12, wamemchukua Mkude. Wamesubiri mwaka mmoja, wamemchukua ule alomvisha sanda yule Okra.
Augustine
Kwa hiyo waendelee kusubiri. Ukifika muda wa kumchukua Mavambo watachukua, lakini bado. Alafu anakuwa tunajitafuta. Sisi tumetoa kocha bora mwezi wa 8, mchezaji bora mwezi wa 8, tunajitafuta na tunaongoza sasa kwa goli nyingi. Kwa hiyo hizo sasa nani anajitafuta mimi naye?
mbili. Hoja hizo.
Huyu kweli anaujua.
Mwambie anajitafuta.
Ukweli anaujua huyu.
Umekubali, umekubali.
Kwamba mimi
Umekubali?
Anaongoza kwa goli nyingi nani?
najitafuta.
Yaani ligi leo imeisha, mimi na yeye nani anaongoza?
Yeye ndo anajitafuta huyu.
Leo ligi imeisha, mimi na yeye nani anaongoza?
Yaani leo tupapa.
Leo ligi imeisha. Mimi na yeye nani anaongoza?
Wewe anajitafuta.
Ligi wapi
Nini?
Unasemaje?
Leo ligi imeisha. Mimi naongoza kama goli, yeye ana magoli ngapi?
Kwa kipi?
Ana goli ngapi?
Muulize hivi. Ligi isha kwa kipi?
Una goli ngapi wewe?
Yaani anakuulizaje mfano?
Leo tujalie ligi imeisha, una goli ngapi? Mimi najitafuta.
Nicheze mechi zangu na mimi nilingane na za kwako.
Game mbili na game mbili na goli ngapi?
Haiwezi kuisha hivyo. Yeye kacheza mechi nyingi, nicheze mechi idadi zilingane na za kwako ndo
Mbili na goli wewe una game mbili, mimi na game mbili. Nani anaongoza?
game.
Muulize.
Kacheza game ngapi huyu?
Game mbili. Na wewe? Nani anaongoza?
Umecheza game ngapi?
Game mbili. Ndio na wewe? Nani anaongoza Simba na Yanga magoli?
Anaongoza.
Kwanza tunaangalia pointi baadaye magoli nani anaongoza? No.
Bana mzee wangu, wanakuchangia sasa.
Hawana.
Wanakuchangia.
Nakwambia hawa hawana. Hawa mara hii lazima vipi? Watulie. Hawa watulie. Unaangalia pointi 6 goli.
Njoo mbona angalia mbali, njoo karibu hapa. Njoo kwenye mic.
Tizama, sema kitu. Yaani kifupi ndugu yangu, swala la Yanga achana nalo. Wewe achana nalo.
Yule anasema hivi.
Sio nasema nalo.
Yule anasema hivi, anasema hivi yule tunajitafuta. Naambia game mbili tumecheza, game mbili mmecheza. Goal difference mpetu sawa sawa. Nani anaongoza?
Simba hujitafuti. Simba hujitafuti, huo ni uongo, hujitafuti. Simba hujitafuti baba. Wewe ingekuwa unajitafuta, Simba una kikosi B. Ungechukua kikosi B upandishe ndio kujitafuta.
Bana huyu amekubali.
Jibu hoja kwanza alafu nasemaje?
Wewe Simba hujitafuti.
Jibu hoja ujenge mada. Jibu hoja kwanza.
Kwanza jibu hoja.
Simba
Sasa mmoja mmoja.
I don't know. Kwanza jibu swala.
naam.
Mjibu swali lake.
Nimekuuliza hivi. Mimi najitafuta.
Hujitafuti.
Anakataa huyu.
Nakataa. Nakataa.
Yeye kashajitoa hapo.
Yes, mimi nakataa.
Yeye anakataa.
Simba hujitafuti.
Asema sijitafuti.
Kaka, Simba hajitafuti. Ingekuwa inajitafuta, ingechukua kikosi B ikatengeneza, ndio kujitafuta. Leo ana wachezaji wa milioni 300, milioni 400. Uko kwa wachezaji wao walikuwa watu wa wachezaji walikuwa ni MVP wengine. Leo ndani kwamba anajitafuta. Sasa kumbe kitu gani? Hajitafuti. Timu inajitafuta, Simba ina kikosi B. Toa kikosi B, pandisha ndio kujitafuta. Au unasemaje mzee? Sasa kitu gani sasa? Acha
Niambie.
Bana huyu kaelewa.
maneno yako hayo.
Anasemaje?
Kaelewa wewe ujitafuta.
Yule mwenzako kasema anajitafuta. Ndio maana nikamuuliza, kumbe asema sijitafuti, kishakubali mwana Yanga.
Hujitafuti. Simba ni uongo, hujitafuti mzee.
Asema sijitafuti.
Hujitafuti.
Ashakubali.
Kwa hiyo kama kuna hoja nyingine tuongee.
Umeshinda wewe.
Pambane, wote pambane.
Mzee wangu vita ya kwako hii.
Tupambane.
Mimi nataka tutulie leo. Yeye anasema arudi Mwembe njaa. Namwambia tawi la mwanzo kufunguliwa Zanzibar la Simba Kikwajuni. Na wametuleta nyumbani, tutawaonesha kitu wale wafurahi.
Hamna ngapi? Atu tumalize.
Hamna, nakwambia miguu mitatu. Hamna goli tatu.
Anachukua Azam.
Ndio. Azam anachukua. Wewe wale watu huoni wewe.
Kabisa tena.
Wewe mimi ambishia, wewe swala langu achana nalo.
Unamtishia.
Wewe zungumzia mtimu mwingine, usizungumzie Yanga.
Spider homoni. Spider homoni wewe. Anayumba kulia anakuja kuchota mwambia hamna.
Pin pin huyo.
Sasa tunajishusha kitu gani? Sasa hivi maduka hayapo, tumefunga. Yale maduka tumefunga. Nani huyu goalkeeper tulikuwa naye mwanzo huyu anaitwaje? Mtajie.
Manula bwana.
Wewe Aish Manula tumefunga, yuko benchi.
Yupo. Yupo. Lakini yupo kwenye timu.
Maduka tumefunga yale ya hayapo.
Bana adui yenu
Anasemaje?
Maduka umefanyaje?
Hamna. Yamefunga.
Kwa leo mkifungwa
Fair. Tukifunga tumefunga.
maduka mmetimua.
Ndio.
Leo mtakapofungwa matokeo.
Tumefungwa. Matokeo.
Basi unajua kashajielewa.
Matokeo.
Nampiga huyu leo.
ngapi?
Nampiga huyu.
Ngapi?
Yuko wapi?
Mimi akinifunga huyu leo narudi nyumbani
Yuko wapi?
Da.
da kwa kuogelea maji.
Kwa mguu. Wala wewe. Hawa ndio wale wanaosema wakifungwa wakate kichwa, alafu ukifika wanaanza kubisha.
Wewe nisikilize, wewe sura hujui. Wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Wale hao.
Tumkariri.
Wewe unanikalili. Nina kocha anaitwa Babu Chidi.
Ndio.
Unajua mtu mzima ana busara zake.
Ndio.
Tumepata kocha mtu mzima anaitwa Babu Chidi.
Ndio. Ndio.
Yule Fadu ana miaka 40.
Ndio.
Kocha wangu ana miaka 64.
Ndio.
Amemzidi kila kitu. Profile kila kitu. Leo utakiona hapa uwanjani.
Profile ipi alomzidi?
Nisipokufunga wewe leo, nisipokufunga wewe.
Profile. Unajua mzee kila akiendelea chini ndo tena ndo uzee unamuingia. Au hujui?
Unaingia.
Ndio. Au hujui? Au nikupe maandiko ili ukubali?
Mpe maandiko.
Maandiko gani?
Kwa sababu ili uwe mtu mzima kwanza unaanzia miaka mingapi?
Nani?
Ndio niambie wewe unaanzia miaka mingapi?
Labda nimwambie kitu kimoja.
Nzuri sana.
Nikwambie kitu kimoja.
Nzuri sana.
Nikwambie kocha Jose Mourinho ana umri wa miaka mingapi?
Sielewi.
Uelewi?
Ndio kwambie eti.
Na ujuzi wake anao wana?
Wewe una miaka mingapi kwanza?
Ana miaka mingapi?
Ana miaka zaidi ya 70.
Mbona unabahatisha?
70.
Una uhakika naye?
Uhakika nao. Ana miaka 70 na ujuzi bado anao.
Hebu tuonyeshe uhakika wako.
Sasa profile ya Mourinho usifananishe pale, kwa sababu wao wale wanakuwa wanafanya, sisi tukapewa tutumie.
Lakini naombeni msingie.
Mpira wanatengeza wao, jezi wanatengeza wao, sheria wanatunga wao. Sisi tunaamua vipi? Tumieni tu, usimfananishe Mourinho na yule wako wewe.
Bose, hawa Azam wanaishi.
Nikwambie kitu kimoja.
Bana huyu anasema anakuchapa tatu leo.
Azam wanaishi.
Nani?
Anakuchapa tatu leo.
Wewe baba.
Ananichapa ngapi? Tatu.
Baba.
Ah bwana.
APR ngoja,
Mimi nimemnukuu.
Wewe ananichapa ngapi?
APR nimemchukua kwenye Simba Day, kachukua miguu mingapi? Hiyo.
Miwili.
Huyo kaenda kachutama.
Kachemka yeye
Kaenda kachutama huyo.
Unajua
ameshinda.
Alafu
tunaizungumzia APR, tunaizungumzia Azam na Simba.
ndio mifano iliyochezwa hiyo.
Unajua unapoongea tunaizungumzia APR, tunaizungumzia Azam na Simba.
Si ndio game zishachezwa? Hizo game zimeshachezwa.
Nisikilize.
Kachemka kwa APR.
Nina mchezaji anaitwa Saaduni. Huyo mchezaji anafunga magoli anayefanana na Messi.
Saduni.
Huyo Saaduni.
Akikutana nani huyo?
Huyo hajawahi kuwa na mchezaji design hiyo.
Akikutana nani Saduni?
Magoli hayo anayofunga akikutana na nani?
Sawa.
Ndio tusubiri tumuone leo.
Hayo magoli anayofunga akikutana na nani? Sio mnyama. Mimi nataka nimtafute.
Mimi ukinifunga wewe,
Ngoja.
Yake hadi yake.
Umekata tiketi pale gani wewe?
nasema hivi, mimi natoa hadi.
Umekata tiketi ya sehemu gani? Nataka tukae wote.
Nani? Huwezi kukaa wote na mimi.
Kata tiketi ya sehemu gani wewe?
Huwezi kukaa wote na mimi.
Sema tiketi yako.
Umekata tiketi ya sehemu gani? Mimi nabadilisha sasa tiketi amekata.
Nimekata tiketi ya mashabiki wenzangu na Azam FC hapo
Sehemu gani mimi nabadilisha? Nabadilisha.
Jukwaa gani?
jukwaa ili hapa ili.
Nabadilisha.
Urusi.
Urusi.
Urusi eh.
Ah, basi tuondoke. Ukifungwa.
Naam.
Tuondoke, nataka huyu unampeleka
Wewe ukinifunga, nisikilize. Una timu ya kunifunga mimi leo? Wewe.
uwezo wa kuogelea wewe huna.
Nisikilize.
Umesikia?
Huna timu ya kunifunga wewe.
Wewe huna.
Nisikilize. Mimi nikwambia kitu kimoja. Namba 1 Mohamed Mustafa, namba 2 namba 2 Nassan Chilamba, namba 3 Pascal Msindo.
Kosi lako.
Namba 4 Herodiabe, namba 5 Felix Mendoza, namba 6 Adolf Richard.
Azam FC yo. Sawa baba.
Namba 7 kwake Cheki na Diakite, namba 8 kwake Eva Meza. Wewe. Namba 9 Saaduni, namba 10 Feisal Salum. Yuko nyumbani hapa leo. Wewe. Wewe yuko nyumbani. Wewe. Nambari 11 anacheza fake TS mdogo wake na Gevinho. Mimi ukinifunga naogelea maji naenda Dar es Salaam wewe. Wewe unifungi.
Una uwezo wa kuogelea, una uwezo wa kuogelea huna wewe.
Wewe unifungi. Mimi ukinifunga wewe naogelea maji mpaka Dar es Salaam sirudi na boti.
Nakwambia hivi, una uwezo huna.
Nani? Wewe.
Huna wewe, huna uwezo huo, huna.
Wewe sio ushakiona hapa hii?
Nakwambia huna.
Hii sio ushakiona hapa.
Huna.
Hii sio ushakiona.
Na ushaona sura ushakuiona.
Hii sio ushakiona.
Nani?
Naomba tukutane.
Baba.
Nakwambia tutakutana kwa Bongo, tutakutana Bongo huko. Umesikia?
Haina shida.
Tuingie uwanjani.
Haina shida.
Tutakutana baada ya mechi.
Twende uwanja.
Baada ya mechi tuje parking pale.
Sawa.
Tuje parking. Kwa matokeo yoyote tukupate baada ya mechi.
Sawa.
Sawa.
Haina shida.
Bana, hawa ni wadau wa soka kwenye dimba hili la Amaan Complex.
Hauna timu.
Mchezo ni Azam dhidi ya Simba. Wametoa maoni yao kile ambacho wametueleza. Nani kuondoka na alama tatu leo kwenye Mzizima Dabi hatufahamu. Tusubiri saa 2:30 kujua nani anaondoka leo na alama tatu muhimu za ligi kuu ya NBC. Naitwa Diego, picha kwa Alvin Trend, kwa heri.